Ya Amani, Bustani ya Amani.
Odium.
Hey, rafiki yangu mpendwa, mbona unarudia na biashara vyote? Chakula yenye ulibeba kuuzisha unairudisha kwa juu ya nini?
Ulainiwe kabisa.
Nakufanya nini?
Kweli nyi baetranje hamuko hata watu.
Eh?
Unanikosea sana tena sana.
Mpendwa, mimi nakufanya nini rafiki yangu?
Iko saa vile mulivuka tu huku kwetu juu mkie mutuletee magonjwa ya kuambukiza. Ona sasa gisi maisha inakuwa buchungu. Hakuna hata tena furaha kuishi mwa hii dunia.
Lakini mpenda, huko nasema nini? Mie siyakuelewa hata kidogo. Sikuelewe hata rafiki yangu.
Mungu we, kama ndugu yangu Zamiri iko wapi? Mimi naambia Zamiri kila siku kama we mvuye kuri au stahili hata kutusogelea.
Hey.
Sunona sasa juu yako leo soko ilikuwa inakauka.
Oya.
Hakuna hata mwenye alikia niuzia hata kwa hii biashara. Na kuko hata wengine bachuruzi leo bali baki hapo kunyumba. Mimi pekee nabakia musoko saa mulozi vraiment.
Lakini mpenda, lakini huko nasema nini? Mimi siyakupata hata kidogo. Sikuelewe mpendo.
Ona sasa hivi soko yote inakauka na inapashwa kuwa batu wote baligonjwa juu yako we mvuye kure.
Oh.
Mtu mulikuwa unajua kama unagonjwa malali ya kwenu. Me ukaenda tu musoko juu ambukize batu. Uko na roho mubaya we.
Eh, bakubwa biko ai.
Tuko hapa Zamiri.
Mambo ni sawa?
Eh bwana, mambo kwa mubaya sana.
Ah, na nini?
Unakumbuka?
Nini ile?
Nilikwambia kama hapa etranger biko batu babaya sana. Walikia ndio kutuangamiza. Kutupakale malali ya kuambukiza.
Aye.
Ona sasa, leo hakuna hata mwenye alifika musoko juu ya mvuye kure.
Hey.
Saliambukiza bote. Eh bwana, inalomba tumufukuze.
Ah, sikia sasa.
Tumufukuze tujikinge mbele ya wakati. Ba étranger bashakuwa danger public mjera.
Oh, Mupenda, tulizana ndugu yangu. Eh bwana, unasababu kama tulisikilizana kama mingi unaenda ku hospitali nichunge resultat za maexamen za mvuye kure.
Kisha sasa bitokai.
Ndiyo.
Nikupe habari, ile magonjwa ya kuambukiza mvuye kure anayo.
Hey, ho mwata hivi. Mungu kabisa asifiwe. Mungu asifiwe.
Anake magonjwa.
Hey.
Na sasa niambie mzuri. Juani watu wako kwa msoko.
Mpenda, sikia niwaambie bandugu, eh?
Ndio.
Kama watu bakufika leo msoko kawaida, nijua kuepuka watu wasende banatembea tusipatiane magonjwa ya kuambukiza.
Hey. Ah.
Nyuma ya ile batu balishika mitindo yenye bakubwa balipana ya kusema tubaki kumanyumba juu tusiambukizane magonjwa.
Hey. Eh. Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Ah bon?
Ndiyo kabisa.
Njo vile.
Njoo vile kumbe. Eh bwana Zamiri. Jua nilikuwa unanipatia hii habari. Unajua nilikuwa nishafuata ni habari za bongo zenye zinatembea huku na huku mitaani.
Ay, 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 ay.
Na mpaki natuma naanza shambulia ba étranger.
Ndiyo.
Ulikuwa presse tu.
Angalia mpendwa, mimi najua kama hii marari shibote kona tuletea boga.
Ile ni kweli.
Ni hatari kabisa.
Harakini tujikaze tusikuwe na shambulia makusingizia wengine kuwa shina ya hii magonjwa. Hii magonjwa haikwe na chagura.
Vraiment.
Hata ukuwe taranje ama mtu anamuna gani, kama tu aushike kanuni ya ukingo huko muhatari.
Aichagule. Oh. Uko vraiment.
Coronavirus ni virusi mpya ambao inaweza patikana ku watu au kumanyama. Ni ya kuambukiza na inaweza tembea haraka kama hatuheshimu kanuni za ukingo. Na nawa mikono saa kwa saa, na kama kikohozi inaendelea, mafua ama homa, na baki nyumbani. Nafunika kinywa wakati ya kukohoa au kuchafia.
Bustani ya Amani, Bustani ya Amani, Bustani ya Amani, Bustani ya Amani.